Gani unaipenda?
Nyimbo zote nazipenda.
Moja tu ambao unasema yani jamani, ikipigwa dada Bahati, Hata nikiwa sehemu fulani, yani lazima nitasimama nisikilize, au nitafanya kitendo chochote ambacho kipo katika moyo wangu. Ni nyimbo ipi?
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Naipenda sana.
Haya, Mungu akubariki sana Bahati Bukuku, umependwa katika hiyo nyimbo na anaipenda sana na amesema anapenda nyimbo zote.
Amina.
Naamini Bahati Bukuku unatazama vizuri MURED Faith na unatazama na interview zetu, naamini kwa upendo huu naamini na wewe vile utampenda. Na kuamini dada Bahati Bukuku, jinsi ulivyo, una roho nzuri sana dadangu. Mungu akubariki sana, na ipo siku naamini tutakuwa wote hapa kwa sababu hilo umeliahidi. Lakini bila shaka tunatamani kujua wewe unaendaga kwenye matamasha kufanya kazi
Ndiyo, naenda.
na unapata changamoto gani kwenye matamasha?
Changamoto zipo za kawaida. Kibinadamu changamoto huwa hazikosi. Zipo lakini hazinitishi sana.
Kama zipo, naweza kusema kuna changamoto hii na hii lakini hainitishi.
Kuna yani bado unakuta wale waandaji wa matamasha bado wanakuwa wabaguzi kidogo. Umeona? Kwa hiyo yani mkishafika pale waimbaji wadogo na wakubwa sijui mnaonekanaje, wakati mimi najua kwa Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Kwa hiyo kama tunatumika sehemu moja, tunatakiwa wote tuwe kitu kimoja. Sasa wanakuwa wanatubagua. Kitu kama hicho.
Kuna ubaguzi hapo kwenye matamasha. Sina shida mimi Redi Mwansasu, nitalizungumza kwenye uwanja, maana kuna kipindi cha uwanjani, mnanijua. Nikifika kwenye kipindi cha uwanjani huwa naongea yale ambayo yanatukera, yale ambayo yanatupa mashaka. Tumeambiwa kuna maproducer na hapa pia kuna waandaaji wa matamasha, kuna ubaguzi fulani. Hilo lote mimi nitalizungumza na litawafikia wale waandaaji wa matamasha, kwa nini wanabagua waimbaji wadogo na wanapenda sana waimbaji wakubwa. Bila shaka tunatamani kujua wewe, kabla ya uimbaji, kabla hujaanza kuimba nyimbo yako kabisa hii ya kwanza, ulikuwa unafanya kazi gani?
Kabla sijaanza kuimba, nilikuwa naimba kama stage show wa Nesta Sanga.
Aha, okay. Sasa nimeelewa kwa nini Nesta Sanga unampenda. Kumbe ulikuwa stage show wake.
Ndio.
Okay, Mungu akubariki sana.
Amina.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya stage show vizuri kabisa. Kwa hiyo ndio maana ukawa
Toka 2006 mpaka 2013.
Sawa, kuna mafanikio gani kuwa wewe stage show wa nani anaitwa?
Nesta Sanga.
Nesta Sanga. Kuna mafanikio gani hapo?
Kwa mimi niliona mafanikio sababu nimekaa naye muda mrefu, alafu nimetoka naye sehemu moja, kwa kila vitu ambavyo nilikuwa navihitaji alikuwa ananitimizia. Ni vitu vingi nimefanikiwa katika kuwa stage show wake. Sikuwa bure, nimefanikiwa. Alafu pia yani naweza nikasema nilikuwa naimba, lakini kuwa na yeye nikajifunza zaidi. Umeona? Yaani ni mtu ambaye alikuwa ananielekeza, ukitaka kuimba hapa unaimba hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Kwa naweza nikasema amenisaidia.
Okay. Lakini kuna usemi wa watu vuguvugu za chini wanasema kwamba waimbaji wa gospel huwa hawawalipi sana ma stage show. Wewe hilo unalizungumziaje?
Sijajua kwa miaka hii kwa sababu unajua ni nyuma kidogo 2013. Lakini kipindi hicho tulikuwa tunalipwa vizuri. Kwa sababu mimi nakumbuka Nesta Sanga ni rafiki yake sana na Rose Muhando. Rose alikuwa na wale vijana lakini bado alikuwa anawalipa wote. Maana sehemu nyingi tulikuwa tunakuwa pamoja. Alikuwa anawalipa vizuri. Sijajua lakini kiundani. Ila kwa sisi dada yetu alikuwa anatulipa vizuri kabisa.
Okay. Na unawazungumziaje ma stage show wa dini? Maana sasa hivi tumeona kuna staili za Diamond zinaingia kwenye ma stage show wa dini. Wewe unalizungumziaje hivyo?
Hilo siwezi kuongea sana kwa sababu vile anavyocheza stage show ndivyo anavyopenda mwimbaji wake.
Okay.
Umeona? Kwa mimi nikiruhusu chochote kifanyike kwenye uimbaji wangu, ina maana nimekipenda na wao watafanya, lakini kama sijapenda, hata kama wao wanapenda, hawatafanya kile kitu.
Aha. Okay, kumbe tumegundua kwamba Wamasteri Show wanaomiga Diamond huwa mhusika huwa anapenda sasa Diamond anavyofanya vile na yeye anapenda kwamba ifanyike katika nyimbo yake. Ila kwa upande wako ndio umesema wewe hauwezi kitu kikafanyika ambacho hakipendi katika nyimbo yako. Lakini wewe nataka kujua wewe unalizungumzaje hawa pia hawa waimbaji wetu wa gospel wanakuwa na master show ambao wanafanya vitu vya ajabu. Maana kuna master show wengine wanavaa zile tight ndani na visketi vifupi wanacheza katika nyimbo ya gospel kabisa. Wewe unalizungumziaje?
Narudi pale pale kwamba unajua kila kitu unachokifanya mtu na mtu fulani, yeye anakuwa anakipenda. Kwa sababu mimi kipindi wakati niko na Nesta Sanga, kwanza nguo zetu alikuwa anatununulia. Hata kama atatupa hela tuende kununua, tunafatana na yeye.
Je,
Tukichagua ikiwa fupi anasema hiyo sitaki.
aha, sasa mimi nataka kukuliani, nataka ulizungumzie kwamba wewe unajisikiaje kuona, maana nyinyi wote ni waimbaji wa gospel, kwa hiyo unavoliona hilo tukio kwa mwenzio, wewe unajisikiaje kama ni mwimbaji? Acha sasa wewe ulipendi, lakini kwa yule unatamani ifanyike nini ili nyinyi wote muwe sawa, yaani muwe wote mnamtumikia Mungu, kwa sababu wote mnamtumikia Mungu, lakini mwingine anaonekana anavipenda vitu fulani ambavyo haviendani na dini. Wewe unalizungumziaje?
Mimi hilo sipendi. Alafu pia ninapoona watu yani anakuwa kinyume na sheria za Kikristo huwa naumia. Ila mimi naweza nikasema hivi, sisi ni waimbaji, tunaitangaza kweli ya Bwana, ko tunatakiwa tumwakilishe Yesu. Vile kitu kilicho ndani yetu, ndani ya moyo, ndo na nje tuwe hivyo. Sio useme eti ndani Mungu anaangalia moyo. Hapana, hata nje mtu unatakiwa uwakilishe, umembeba nani, unamtangaza nani. Kwa kama unamtangaza Kristo, basi enenda kama Kristo anavyotakiwa kuwa. Umeona? Kwa hiyo sio unamtangaza Yesu alafu umevaa vimini viko humu. Mimi najua mtu kishavaa vinguo vifupi vifupi unamtega mtu, mtega wanaume nini. Hata kama wewe sio mawazo yako, lakini kwa watazamaji bado wanakuchukulia vibaya. Kwa sio vizuri.
Ninaamini ukilizungumzia swala la mavazi, kuna nyimbo nyingi sana za dini mavazi yao huwa yako ya ajabu. Umezungumzia kama hicho kimini. Ni waimbaji wengi sana ninawaona wa gospel huwa wanavaa sana vimini katika shooting zao za video. Wewe pia hapo umelizungumza. Tunataka hebu tusaidie kuliweka wazi ili waelewe kwamba vimini jamani havistahili kwenye nyimbo za video, kwa sababu sasa inaonekana ndio maana inafikia stage watu wa dunia wakiona video zetu wanazifananisha na watu wa Bongo Flava. Lakini tunataka wewe ulizungumze, inakuwaje wanavaa vimini na utakuta ni mwimbaji, utakuta ni waimbaji pia wakubwa wanafanya hivyo. Utakuta mwimbaji mkubwa kavaa kimini tu kizuri, kinaonyesha kabisa mapaja yake na yuko pale mbele anashutiwa na nyimbo yake nzuri tu na inawagusa wengi. Unawaambiaje, labda una neno gani kwao kuwaambia?
Unajua mimi ni binadamu. Nikiongea ataniangalia nyuma yangu. Na kwa sababu na mimi kuna vitu ambavyo nakosea. Kwa zaidi mimi nasema Mungu ashughulike nao, awafundishe jinsi ya kuvaa, awafundishe jinsi ya kusimama, awafundishe jinsi ya kucheza master show, jinsi ya kucheza mbele za watu ili wamwakilishe Yesu. Uwe tofauti na watu ambao hawako kwenye kweli ya Yesu.
Okay. Wewe unalizungumzaje pia nyimbo zenu kupigwa sehemu ya baa? Maana nyimbo zenu za gospel zimekuwa zinapigwa sana sehemu ya baa. Wewe unalizungumziaje na baa pale wanaingia walevi, japo wengine wanaingia kula chakula, lakini wengi tukizungumzia upande wa baa tunazungumzia ni kitu ambacho wanaokaa pale sio wote, msininukuu vibaya, sio wote wanaokaa kwenye baa wanakunywa pombe, ila kuna baa tunazielewa zinauzwa vinywaji kama hivyo. Wewe unalizungumziaje kama wewe nyimbo zenu kupigwa sehemu kama hiyo? Utakuta sio tu kwenye baa, inapigwa hata sehemu zile za chibuku. Wanacheza kweli, yani kwenye chibuku bwana, yani zikipigwaga zile midundiko ya Kikristo, yani wewe unalichukuliaje?
Kwa mimi huwa sipendi, lakini kuna muda mwingine huwa naona kama zikipigwa baa napo pia wale wanavyosikia. Unajua kuna mtu anaweza kasikia wimbo ukamgusa, alafu kesho akaachana na yale anayoyafanya akaenda kuokoka. Kwa napo ni nzuri pia.
Kwa wewe nyimbo yako unaweza ukatoa kabisa flash ukaenda kuwapa baa fulani.
Si wapi ila wale
Ehe. Ah, maana sasa alafu pia kuna waimbaji wanatoa flash zao, wakitoa flash wanaenda kwenye mabaa kuwapa flash zao ili nyimbo yao ipigwe. Wewe unalizungumzaje hilo?
Hapo sio vizuri. Sio vizuri kabisa, ila mimi wimbo wangu kuna siku ulikuwa unapigwa maeneo ninayoishi mimi. Ulikuwa unapigwa lakini ni library. Kuna mlevi alikuwa anapita pale, ni sio kwamba alikuwa amelewa sana kwa siku hiyo, ila ni mlevi. Lakini alivyousikia ule wimbo wangu, akamuuliza yule kaka, huyu dada aliyeimba unamfahamu? Akasema ninamfahamu na yupo hapa mtaani. Akanifuata siku hiyo. Dada, mimi nimependa wimbo wako, umenigusa. Naomba unipeleke kanisani. Mpaka saizi ninavyokuambia amesimama. Unaona?
Mm.
Amesimama. Kwa upande wangu mimi ni vizuri, lakini sio kwamba mimi nichukue CD yangu nimpelekee au flash. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa wanafanya vibaya wale ambao wanasambaza flash kwenye mabaa.
Sidhani kama kuna watu wanapeleka.
Jamani wapo wanapeleka. Yaani hicho kitu jamani kipo na watu wanapeleka, mtu anapita, bwana nyimbo yangu hii hapa, tena waimbaji wa gospel ipige kwenye baa.
Sasa sijajua nia zao, lakini sio vizuri.
Okay, wewe una ushuhuda gani ambao unasema huu ni ushuhuda ambao umenitoa mbali na umenifikisha hapa? Tupo ushuhuda wako kidogo.
Ushuhuda wangu mimi ni kwamba unajua katika maisha ya mwanadamu kwa hali ya kawaida, matatizo ni kawaida na shida kupitia ni kawaida. Ila kuna kipindi kigumu ambacho mimi nilipitia, kipindi kigumu sana, na namshukuru Yesu alinisaidia na mpaka saizi anaendelea kunisaidia. Kipindi nilichompoteza mama yangu mpendwa.
Pole sana.
Kipindi kile kilikuwa kigumu sana kwangu, lakini ninamshukuru Mungu alinipa watu walionifanya nikasimama na nikamtegemea yeye. Koo nilitindikiwa lakini nikasimama tena. Umeona? Kwa namshukuru Mungu kwa hiyo.
Hai, see, pole sana na Mungu naamini alikutia nguvu mpaka umefika hapa.
Amen.
Ah, jamani, ulikuwa na mimi Redi Mwansasu pamoja na Atukuzwe. Lakini Atukuzwe tunataka kutamani tukihitaji kukupata, kukupa mialiko ya tamasha, tunakupata wapi na namba yako ya simu?
Okay, mimi naishi Tabata Relini na namba yangu ya simu ni 0744 33 52 47. 0744 33 52 47.
Na unasali kanisa gani?
Niko EAGT Getsemane Temple Kinyerezi kwa mchungaji Elieli Mungeleja.
Okay, na Instagram, Twitter, mitandao ya kijamii tunakupateje?
Chaula Atukuzwe.
Wapi hapo sasa Insta?
Insta, nani, FB, YouTube bado sijajua.
Mm. F Mm. Okay. Basi sawa, ulikuwa na mimi kama kawaida na kuletea waimbaji wa gospel, lakini usiache kunifuatilia, nina waimbaji wengi sana. Si tu wanaoimba gospel ambao wako chini, hapana, pia na hata ambao wako juu. Wote watakuwepo hapa Mured Face, watatuambia maisha yao kiujumla ya uimbaji, wanapata changamoto gani. Usiache kunifuatilia mimi Redi na kunipa dondoo mbalimbali za waimbaji, za masuperstar, hata waimbaji wadogo. Wasiliana na mimi katika namba yangu ya simu 0692 11 68 64. Utaniambia kuna tukio gani ambalo umeliona unahitaji nilizungumze mimi kama Redi na Mured Face, tulizungumze na tulimalize tupate kulitatua kwa vitu vya imani, iwe Kiislamu iwe Kikristo, yote mimi huwa ninayafanya. Mungu akubariki sana. Endelea kuwa na mimi Redi Mwansasu kunitazama na kujua details zangu ambazo zinapatikana hapa Mured Face. Bye.